Tuko na Dulla Makabila leo kwenye birthday party ya Wema Sepetu, lakini unyama umekuwa mwingi sana Dulla, hongera sana mwanangu. Umependeza mwanangu.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Okay, Dulla, mimi kwanza nianze na hii ambayo leo hii tumekuja kumsupport dada yetu Wema Sepetu, lakini imekuwa kubwa sana. Wema Sepetu ni mtu gani kwa Dulla kwa?
Wema ni shemeji yangu. Wema ni mtu ambaye nampenda, ananipenda, ni mtu ambaye yuko very humble kiukweli. Kwa hiyo mimi na enjoy kuwa mara hapa, na enjoy kuwa mmoja wa waalikwa, na enjoy kuwa mmoja wa watu ambao wapo kwenye mzunguko wa mawazo au fikra za yule bibie. Yeah.
Okay, sawa bwana. Leo tumejua kwamba ni birthday ya madam, lakini kitu ambacho watu wengi wamesema tunataka tukisikilize kwa Dulla, baada ya muda mrefu ndoa ya Dulla Makabila kuvunjika, lakini tumeona shemeji naye amehapia hapa. Vipi, kulikuwa na salamu zozote za Dulla kwenda kumwishi shemeji au mazungumzo? Kwa sababu watu tunataraji kuona kwamba Dulla hana shida na shemeji yetu na hakuna matatizo.
Nani ameyapia?
Shemeji yetu tumemuona hapa, Zaylissa
Nani? Hapana, mimi sijamuona mbona.
alikuwepo hapa, ndugu yangu Dulla, ukumuona kabisa?
Mimi sijamuona. Kabisa, sijamuona.
Alikuwa amekaa meza hii hapa ya kutoka ya kwanza ya pili hapa.
Mimi sijamuona. Na angekuwepo ningemuona, sijamuona.
Na lakini hakuna shida kusema labda Dulla anaweza akawa kuna shida yoyote.
Siwezi kuwa na shida na Zai. Kwa nini una shida naye? Yaani mimi sio mtu wa hivyo. Niko naye sawa, yani siwezi kuwa na tatizo naye lolote.
Sawa. Dulla, tumeona kazi ulioitoa imekuwa kubwa sana. Nadhani mapokeo yale ulioniambia siku zile Clouds kwamba kuna ngoma unakuja kutoa itakuja kuvunja record.
Ah, nishakumbuka.
Unakumbuka? Yeah.
Ya.
Hichi kitu nadhani mwendelezo unaendelea ndugu yangu.
Nilikwambia nina wimbo mkali na mkubwa ambao nipita huku na kweli mapinduzi umeyaona yamefanyika.
Yes.
Nimechukua tuzo mbili. Ni wimbo ambao mpaka leo hakuna mwimba singeli yoyote. Sio mwimba singeli, hata mwimba bongo flava aliyeimba singeli ya kuzidi ile hamna. Kwa hiyo tunaweza kusema tu singeli bado iko mikono salama. Mimi mwenyewe sasa ni kiasi cha kuamka vibaya, nikatoa jiwe jingine, nikavunja rekodi. Yeah.
Watu wameweka historia kubwa sana kwa Dulla kwamba ni msanii ambao uko na aina tofauti ya mziki wako, na kikubwa na kumention kwamba hata uandishi wako haufanani na watu wengine, ndio maana unajiita King of Singeli. Unamwambia nini yule mtu ambaye anaweza kukataa haya maneno ambayo watu wanayazungumza?
Mimi kwenye singeli mimi ndo king of singeli. Na sio mimi tu. Hata watu ambao wananipinga au haters wenyewe wanajua kabisa ukweli ni huu, lakini utafanyaje sasa? Yaani bosi wetu ndo mpinzani wake Dulla. Kwa hiyo inabidi tu tumkatae katika kutetea ugali wetu. Lakini kiukweli kabisa ukweli ndo huo. Mimi sina shida ya kuongea sana, kazi zinajieleza nafikiri. Na mimi kwenye singeli mimi na washindani tu, mpinzani sina. Sijui umeelewa? Kwenye singeli mimi nina washindani, sina mpinzani. Au nikueleweshe kwenye mshindani na mpinzani?
Hebu tuweke sawa kwenye
Ni kwamba mshindani ni mtu ambaye mnashindana. Mfano kwenye mpira, Leicester City alishindana akachukua kombe la Uingereza. Lakini Leicester City sio mpinzani. Yaani kwenye timu tano bora hayupo. Hawezi kuwa mshindani yule. Yaani hawezi kuwa mpinzani wa Man City au Chelsea, ni uongo. Lakini ni mshindani. Ameshindana kapata kombe basi. Ila haina maana kwamba anaweza kuwa mpinzani. Cha kwanza mpinzani lazima kwanza weight zenu zifanane. Awe na uwezo wa kufikiria kama wewe. Sasa naelewa vizuri. Mwisho wa siku nisipokubaliana nao hata hao ambao nashindanishwa nao, maana yake nitabaki peke yangu. Nikibaki peke yangu maana yake muziki umekufa.
hawezi kushindana eh.
Ya, ni kama vile ilivyokuwa Cabo Snoop. Kwa hiyo inabidi tukubaliane. Ukiletea yote mpokee tu kwamba baba wewe ndio wanasema unaniweza hapo, twende. Atashindwa ataondoka. Wewe umekuja wangapi kwenye muziki bwana? Wewe mwenyewe ni shahidi umeona.
Nakumbuka.
Ya.
Sawa, Dulla, tuweke sawa hii hapa. Mimi nakumbuka miaka yote ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanya vizuri na ilikuwa inaonyesha kabisa nguvu kwenye upande wa Singeli. Dulla ulikuwa una perform vizuri sana.
Ya.
Nimesafiri karibia sehemu nyingi na wewe na katika Wasafi Festival tulikuwa tunaona, lakini kuna watu wanamisi kuiona kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu. Dulla kwa nini awepo kwenye Wasafi Festival wakati tunajua kabisa Dulla alikuwa ni familia kubwa? Yaani ukizungumza party ya Diamond kwenye upande wa entertainment basi Dulla unamuweka ndani yake. Kumekuwa na shida gani hapa ndugu yangu? Hatujakuona karibia mikoa minne sasa hivi na yeye.
Mimi kwanza kitu ambacho unatakiwa ukijue, mimi kuto kuwepo kwenye Wasafi Festival kwangu mimi hapa haini dhuru chochote. Na sio mimi tu, hata wenyewe ambao hawanipangi wanajua kabisa mwamba na deserve, ila wana sababu zao. Kwa hiyo ingekuwa mbaya zaidi, unaona watu wana perform Wasafi Festival hapo huko ndani uelewi. Hata kwa Wasafi Festival mimi niko na Mama Samia, wewe unafikiri kuna nini? Kwa hiyo mimi nazidi kutengeneza hela, Sawa, kikubwa tu mziki uendelee, kila mtu nafasi yake inajulikana. Dulla Makabila nafasi yake unaijua, hata wenyewe Makabila yuko hivi, ndio hayupo, lakini yule mwamba yuko hivi. Yaani hiyo inaelewekaga siku zote. Kwa hiyo mimi leo eti siwezi nikasema labda nisononeke da sijakuwepo sehemu fulani. Ni utoto kwanza, ni utoto. Ni utoto. Mimi pesa ninayotengeneza ni kubwa, na wenyewe baadhi ya watu ambao wanajua show mimi ninazofanya, wanajua kabisa Dulla anapata hela kiasi gani, Dulla mambo yake yanaenda kiasi gani. Wao wafanya Wasafi Festival, mimi nipo na mama, naendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais, naendelea kuhamasisha kwenye baadhi ya matukio yake. Kwa nafikiri tuko, yani wote tupo katika wanasemaga tunajenga nyumba moja.
Najenga nchi moja.
Kwa hiyo hatuna haja kugombania fito. Sawa? Ya. Wapo ambao wanafanya Wasafi Festival na kuna mimi ambaye nipo na Mheshimiwa Rais. Ni vitu vitu tofauti.
So hapo hapo Dulla, tumeona kauli ya Diamond mwenyewe akizungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii waliwahi kuambiwa kabisa waweze kujiunga kwenye Wasafi Festival lakini wamelinga. Yeye hana time nao. Watu wakawa wanaunganisha hii kwamba huenda hata Dulla naye alikuwepo katika orodha ya Wasafi Festival, lakini Dulla huenda alikataa lile dau kwa sababu hata Juma Nature alikataa dau la 500,000. Huenda Dulla amejiona ukubwa aliokuwa nao sasa hivi sio kuweza kuperform kwa 500,000 pia.
Kwanza ni wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wasafi Festival hawalipi mtu 500,000. 500,000 ni hela ndogo sana. Hata kama ndo sijapangwa hizo show siwezi kuongea uongo. Hawalipi mtu 500,000. Sawa. Lakini pia mimi hawakunicheki. Sinaelewa vizuri eh? Ya, ni hivyo.
Sawa, Dulla, nilifanya na mkali wenu interview. Kuna vitu alivizungumza mimi nikasema hapana.
Usimtajie hiyo taila nakuomba.
Hapana, nikasema nikionana na wewe lazima nitaliuliza hili.
Usimtajie huyo mtu.
Anasema kwamba Dulla hawezi kudumu na mwanamke kabisa. Dulla kwa siku anatembea na wanawake wanane. Mimi nikasema nikikutana na wewe brother zangu bwana tunaheshimiana. Hebu tuiweke sawa hii. Unatembea na wanawake wanane. Ujue kikawaida tu sio kitu kidogo hicho Dulla anakuchafua ujue.
Kwanza yule mpuuzi kuna shindano kaingia si bingwa si vitu gani? Hayupo hewani takriban miezi miwili. Kwa hiyo interview ataiona akija kutoka huko, akija kushika simu atakutana nayo. Yule kwanza kitu ambacho watu hawajui. Mkali akili zake hazipo sawa. Sio hiyo naongea serious, yani hii utani mtoe. Mkali akili hazipo sawa. Mkali ashaye kupiga kelele tuko home tulikuwa tunacheza game. Alipiga kelele mpaka kanafungwa kamba. Kuna kipo kipindi ambacho Mkali anaweuka kabisa kulinda brand yake na ikabidi tuokote simu ya kila mtu asije akarekodiwa, lakini hakuna asiyejua mke wake hilo swala analitambua na alishataka kama kuondoka. Tukaungana mimi Stan Bakora tukatoka tukaenda mpaka kwa yule mwanamke kwao kumrudisha wapi. Kwa yule mwenzako akiona kamera hivi anaongea chochote anajisikia, ila ukweli ni kwamba Mkali tukitoa utani, Mkali ni chizi kweli. Yaani tukitoa utani yani kweli ana matatizo. Na mimi najua. Kwa maana akiongea lolote anaweza kalala kaamka tu nataka kupigana hapa na Sukumlela. Sio neno. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo kama unakuja katika familia mkizaliwa sio lazima wote muwe na akili. Kuna wengine wanakuwa na mtihani kidogo, imradi gurudumu linasonga.
Sure. Tumalizie mwaka huu tuna project ngapi zimebaki? Maana tumeona mwezi wa 12 cha kumalizia.
Kaka mimi natoa wimbo mmoja.
Wimbo moja.
Wimbo mmoja unachukua tuzo zote. Nisikilize mimi. Wimbo huo hata baadhi ya watu wanaujua wimbo. Wanaujua kabisa. Na wanajua kwa Dulla kuna nyimbo inakuja mama yangu. Blaza. Mimi sijisifii. Ila mimi mtu hatari sana. Sio kiuandishi, sio kiuimbaji, kivyo vyote yani. Kwa hiyo mimi naimba content mzee wangu. Kwa hiyo wimbo unaotoa ni mmoja. Wasanii wa Singeli, mimi natoa wimbo huo. Basi.
Nashukuru sana Dulla.
Poa.